Shalom mwalimu.
Shalom wanafunzi.
Shalom wana mbingu duniani. Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa kunifungua. Ilikuwa mchaka mchaka wa maombi tarehe 14, ilikuwa nimekaa pale. Mtumishi akasema kuna mtu kwenye ili kusanyiko amesimama, lakini namuona amesinzia. Huyu mtu hata akipewa milioni 20 hafanyi kitu chochote. Ilikuwa ni mimi. Namshukuru Mungu nimefunguliwa nikiwa pale, nijikuta niko hapa mbele. Nilikuwa sifanyi kazi yoyote, hata nikipewa hela ngapi sifanyi kitu chochote. Lakini toka ile tarehe namshukuru Mungu nafanya kazi mfululizo. Wateja wananitafuta mfululizo. Namshukuru Mungu sana sana sana.
Ni lini nilitoa ufunuo wako?
Amen.
Ilikuwa lini?
Tarehe 14 kwenye mchaka mchaka wa maombi.
Wa maombi. Si Yesu atukuzwe lakini eh? Nana, labda niseme hivi. Unaweza ukatilia shaka neno la ufunuo, lakini huwezi ukatilia shaka matokeo ya ufunuo. Tumshangilie tena Yesu anayethibitisha neno lake. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu kupitia kinywa cha kuhani mkuu Mwalimu Onesmo. Ilikuwa ni wiki mbili zilizopita, siku ya Jumapili, baba alivyoingia kutuhudumia madhabahuni hapa akasema kuna nyota nne anaziona zikipita kwa kasi kwenye giza. Nami nilikuwa mmoja wapo, nilikuwa nimeketi mahali hapa. Hizi nyota zinakwenda kwa kasi katika mazingira ya kazi za mikono yao. Nami namshukuru Mungu, kuna haja ya moyo wangu, nilikuwa katika mazingira ya kazi, nikapata msaidizi wa kiungu ambaye alikuja tu hata simfahamu, akasema nimepata taarifa zako kupitia kampuni fulani. Akanipeleka kwenye gereji yake, akasema mimi na gari tatu aina ya Land Cruiser, kwa hiyo nakupa moja tu ukatumie wewe utakavyotaka, ili mradi usiharibu. Mimi sita
Kwani una wivu? Labda ngoja, labda hawajaelewa. Yaani kuna mtu labda amesikia hivi, umepewa ugali. Hebu rudi. Umepewa nini?
Alinipa gari aina ya Land Cruiser.
Gari Land Cruiser.
Akaniambia katumie tu wewe unavyoweza, ili mradi usiharibu, tufanye kazi wote katika hii high season. Namrudishia sifa na utukufu Mungu, kwa maana Mwalimu Onesmo kama asemavyo
Oh.
neno la unabii sio ngonjera. Namshukuru Mungu, madhabahu imedhibitika na kazi ya mikono yake.
Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia nimeweza kumaliza mtihani wangu wa kidato cha sita salama. Nilikuwa kila ninapokaribia mtihani wa taifa nakuwa naumwa sana ugonjwa ambao haueleweki. Ila kabla sijarudi shule nilikuja nikasikia unabii wa mwaka kwamba ni spidi ya kiungu. Nilivyoenda shule nikawa nimeumwa usiku mmoja, nikapelekwa hospitali, nikaambiwa kwamba naumwa pressure na sijawahi kuumwa. Nikamwambia Mungu, umesema huu ni mwaka wangu wa spidi ya kiungu, nitakwenda mbio mbio. Nakataa hali na niliandikiwa madawa ya pressure, nikakataa kununua, nikawa naomba na Mungu kanisaidia, nimemaliza mtihani wangu salama.
Jamani, Yesu apewe tena utukufu wake. Yesu mtendaji. Thank you Jesus.
Pia mtumishi aliniombea, nilikuwa nimerushiwa roho ya mauti. Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa kila mara nahisi kama kweli nitakufa, ila mtumishi nilivyokuja huku aliniombea roho ya mauti na kweli sijafa, niko mpaka sasa hivi na Mungu amenipigania.
Na ndio maana tunakuona mpaka sasa hivi. Thank you Yesu.
Pia namuomba Mungu kupitia ushuhuda huu akanisaidie kwenye process yangu nzima ya kwenda chuo.
Hallelujah. Chuo utaenda wala usihofu. Aha.
Shalom kanisa.
Hebu ongeza sauti wasikie.
Shalom kanisa. Shalom baba.
Shalom.
Mi kipekee ninamshukuru Mungu kwa sababu ya mengi aliyonitendea kupitia madhabahu hii, lakini siku ya leo nimerudi kumwambia Mungu asante kwa sababu amenipatia mke.
Tumshangilie tena Yesu. Aha. Mke mwenyewe umekuja naye?
Ndio, nimekuja naye.
Yuko wapi? Ulifanyaje mpaka akakubali? Ndio huyu. Ai! Tumshangilie tena Yesu. Aha. Thank you. Mama ana maneno mengi. God bless you madam. God bless you sir.
Kwani hutaki watoto wako waoe na kuolewa? Tumshangilie tena Yesu. Thank you. Karibu.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Simuitikie jamani.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyoyatenda kwenye maisha yangu na hata familia yangu kwa ujumla. Baba, acha nikwambie leo kwamba Mungu amenipa kicheko. Neno ambalo
Amen. Hebu tusikie kicheko chenyewe.
baba, nakumbuka ni mwaka jana tarehe 1, chakula ambacho ulituandalia watendakazi. Nakumbuka mahali pale kuna maneno ulikuwa unanitamkia, ukaniambia haitapita, lazima Mungu anipe kicheko.
Amen.
Mungu amenipa kicheko baba, tulifanikiwa kufunga ndoa yetu.
Hey! Ngoja, mume umefanikiwa kuja naye?
Ndio baba.
Ndio?
Ndio yupo.
Machalio wanafanyaje, wanaotea watu? Hebu tumshangilie sana.
Amenipa mume, na zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa sababu nilimwomba Mungu sana kwamba asinitenge mbali na hii madhabahu.
Aha.
Ameielewa madhabahu hii na wote tunamtumikia Mungu mahali hapa.
Aha. Na mume naye amekubali. Jamani.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Baba, namshukuru Mungu sana kwa neema yako juu yetu. Na pia ninamshukuru Mungu kwa baba, umetenda mambo mengi kwenye maisha yangu.
Amen.
Sina namna ya kukuelezea baba.
Wewe Mungu akubariki mtu wa Mungu.
Mungu akubariki. Mungu awabariki watendakazi wa mahali hapa.
Thank you. Amen.
Wamekuwa moja ya familia yangu, yani kwa namna ambayo siwezi kueleza, ila ninachotaka kusema kwamba Mungu awabariki.
Kati ya watu ambao wamemtumikia Mungu kwa kungojea, baadhi ya hudumu wanajua tunaomba. Nachojua saa ya Mungu ni nzuri kuliko ya kwako. Unajua usiku jana kaka mmoja alikuja hapa, naye ni mhudumu. Alimaliza chuo 2017 anatafutaga kazi. Akaja kwa machozi na barua, amepata ajira ya kiserikali kama officer. Nachokwambia, hatuwezi tukatumika pamoja ukabaki yule yule. Haitawezekana. Baba una la kusema? Mama umemaliza? Haya. Baba kidogo unaweza kusalimia. Umepata mtu kutoka kwetu, inauma lakini anyway. Aha.
Shalom wana mbingu duniani.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Pekee na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii ambayo pia kwamba na mimi imenitimizia mambo yangu kiungu kwa ajili ya kunipa mke aliye bora kuliko wote.
Amen. Anayetoka hapa ni bora mzee. Ashe Mungu awabariki. Thank you. Ukapumzike kwanza. Kwanza mzee aweke kibunda hapo. Mwache mzee. Karibu mama.
Shalom kanisa.
Shalom mama.
Kwa kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa kupitia madhabahu hii imenikomboa katika vifungo vya laana ya maneno na roho ya kuchukiwa.
Sauti kidogo.
Baada ya kufunguliwa hiyo roho imenitoka na kila mtu aliyekuwa ananichukia sasa hivi ananipenda.
Ulikuwa unachukiwa?
Ndio. Iwe ndugu zangu, iwe nani, wote nilikuwa nikiwapigia simu hataki mawasiliano na mimi kabisa.
Ukafunguliwa
Lakini sasa hivi wananitafuta wao.
Baada ya kufunguliwa.
Ndio.
Utajuaje kama umefunguliwa? Kuna matokeo yatatokea kwenye maisha yako. Wow, thank you.
Shalom.
Mama sasa mmiliki wa mwali wa kwanza kushuhudia. Twende.
Shalom. Na wasalimu kanisa.
Shalom. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba Mungu akubariki.
Amen.
Mimi kwa jina langu naitwa Mama Glady au Janet Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina shukrani kubwa sana mbele za Mungu juu ya madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana amenitendea sana. Bwana asifiwe kwenye familia yangu.
Amen.
Namshukuru Mungu ya kwamba hii familia iliyotoka hapa wakasema kwamba amempata mke Jimmy ni mtoto wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi kipekee namshukuru Mungu sana maana familia yangu imeongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mimi nasemaga hivi, maongezeko nini? Maongezeko ndio hiyo. Kuna maongezeko mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikirie labda ni pesa tu. Kuna maongezeko ya kila namna Mungu anaweza akakuongeza. Mimi namshukuru Mungu mwaka huu Mungu ameniongeza.
Very good.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Pia lingine namshukuru pia Mungu kwa sababu ya watoto wangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Watoto wangu yani walivyokuwa wanasoma, kuna kipindi nilishawahi kushuhudia mahali hapa. Yani walikuwa wamesoma kwa shida sana, tulikuwa hatuna hela. Lakini siku moja baba alinipa hela. Bwana asifiwe. Nilikuwa tu kwenye ibada nikatoka hivi, akamtuma mtu akamwambia unitie yule mama. Hasa mimi nikawa hata nimeogopa, nikasema nimekosea nini? Maana ni ukweli namuogopa sana. Hata mimi saa ingine nikiwa na shida naogopa kuja nitamwambiaje.
Na usiyemwogopa pia hawezi akakuhudumia, eh? Endelea.
Basi nikawa nimerudi, nikawa nimekaa hapa, maana baada alikuwa anaendelea kuhudumia. Kweli baadaye alipomaliza kuhudumia akaniita, nikaja nikasimama. Akanipa hela, akaniambia, na kwanza akaniambia ule binti yako anaendeleaje? Nikamwambia anaendelea vizuri. Anaendeleaje? Nikamwambia anaendelea tu vizuri. Akaniambia chukua hizi hela mtumie. Mimi nilitoka nikilia kutokea hapa mpaka kule ninavyokuwa namtumia mtoto zile hela. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nakuambia kweli, yani imekuwa kama ndio mlango.
Amen.
Hajawahi pungukiwa.
Hajawahi kupungukiwa.
Hajawahi.
Hallelujah.
Hajawahi kupungiwa hata siku hii moja.
Amen. Amen.
Yani alikuwa analipiwa tu, analipiwa. Vitoto, yani kuna binti mdogo tu akawa anamlipia mwaka. Mpaka nikawa nashangaa. Yani nikawa nalia tu, nalia. Yani kwa jinsi ya pekee ninavyo, yani ninavyosikia amani ndani ya moyo. Na wakati hizo ulikuwa baba amesema tu, au tuamue tu, tuache tu wakae mpaka mwaka kesho. Sasa mwaka kesho ndio hiyo tena, mwingine akawa amefaulu, hela tena hamna. Bwana asifiwe. Lakini huwezi amini, wote wamesoma, wamemaliza.
Wow.
Huyu
Mama. Oh.
mwingine, huyo binti mtumishi sasa hivi anafanya mwezi wa 7 mtihani wa kumaliza chuo kikuu.
Anamaliza chuo kikuu. Oh. Oh.
Alafu ule rafiki yako niliyokuambiaga ule ulikuwa umemwombea, alikuwa anakataa shule. Nikaja hapa hapa nikamwambia mtumishi, kwanza alikuwa ananiambia mimi hata iweje mimi sitaki shule wala usisumbuke.
Usihangaike na maombi.
Usihangaike kabisa wala usihangaike na mimi maana siendi. Nikamwambia sasa unataka kwenda wapi? Akamwambia mimi akaniambia mimi siendi, sitaki kwenda shule. Nikamwambia sawa. Yaani nikawa naumia sana. Maana alikuwa anatoroka kutoka nani shule moja inaitwa Mwika kule Moshi. Alikuwa anatoroka anakuja mpaka nyumbani. Walimu anamtafuta yupo huku nyumbani, si hatumuoni. Hivi wewe utalala mwana nani kweli, si unasikia kuumia eh? Lakini baadaye nikamleta hapa kwa mtumishi. Akamwambia, "Ese wewe unataka nini?" Mimi sijajua kitu alichomwambia, ila mtumishi alimwambia, mimi nakuombea tu neema ya kuendelea na shule. Bwana asifiwe. Ni kweli nakuambia, hajawahi rudi nyumbani mpaka
Uzao unaendelea na shule.
Na huyo sasa hivi amemaliza juzi mtihani wa form 6.
Yesu atukuzwe basi jamani. Thank you Jesus. Oh.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu, amenitendea sana kwenye madhabahu.
Sana.
Kwenye biashara yangu nawaambia watu wa Mungu, nilikuwa sina kitu chochote dukani.
Ukame.
Ukame.
Kwenye biashara.
Hamna kitu. Hamna kitu. Sasa nikawa nakaa pale nasema hivi sasa nachofanya nini hapa? Mbona hata sioni mwelekeo? Nifunge? Nikaenda nikamwambia baba, na nikamwambia hivi mimi naenda kufunga ile duka. Akaniambia unaenda kufunga duka? Nikamwambia mimi sasa kweli nimeamua naenda kufunga. Akaniambia wewe acha ufungi, wewe achana naye. Nikaacha, akawa analipa kodi. Lakini duka hivyo nakwambia haina kitu. Sasa nikasema hivi nachofanya ni maana hata wewe mwenyewe ukifika hapo, wengine hata wakifika hapo watasema ni ukweli. Unachofanya ni nini hapa? Lakini huwezi amini mtu wa Mungu. Mungu amenifanyia kicheko. Kabisa.
Oh.
Namshukuru sana Mungu. Sasa hivi limejaa. Namshukuru Mungu.
Oh. Hebu angalia Mungu anavyofanya kwa milipuko. Anamaliza chuo kikuu, alikataa shule anaendelea kusoma na anamaliza form 6, biashara huku imeboom, mara kijana ameleta mwali, mara jamani jamani jamani. Baraka zako. Acha tu kwa sababu ni kama inakuuma. Haya, twende. Malizia.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu. Nachokuambia tu mtu wa Mungu, usihangaike. Wewe simama tu.
Amen.
Usione kwamba eti Kuna mahitaji yangu nilikuwa nimeandika. Juzi kuna kijana mmoja yuko hapa ni shahidi, anaitwa Philibert. Nikaja nikamwambia, "Uncle njoo, angalia hii mahitaji yangu hapa nilioandika. Yote Mungu amenijibu."
Wow.
Kwa hiyo namshukuru.
Tumshangilie tena Yesu kwa sababu ya jamani, jamani, jamani. Yesu ni mwema, unajua. Mwanamke asiyekata tamaa atainua tu familia yake. Hata kama iko chini kiasi gani, akipatikana mwanamke asemaye damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, liko tumaini. Oh, karibu mtu wa Mungu.
Shalom kanisa.
Shalom shujaa.
Shalom baba.
Shalom.
Jamani, namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hili. Jamani, nimepita katika mapito magumu mazito, lakini nimesimama na madhabahu hii na Mungu amenitendea mambo makuu.
Oh. Mwache tu.
Kwanza mume wangu alikuwa magereza.
Mume alikuwa magereza.
Nikaja nikafiwa na mtoto. Mume yuko magereza, hajajua kama mtoto amekufa. Nikazika mwenyewe. Ndugu zangu ndugu upande wangu walinitenga kwa ajili nimekuwa Mkristo. Na upande wa mume ikaleta shida, nilitupiwa vitu usoni nikawa kama mzee. I'm 34 now.
You are 34.
Yeah, lakini nimekuwa mzee. Kila mtu hata nikutana na mama mtu mzima ananiambia shikamoo. By the way nasema tu ni salamu, sio kwamba mtu amekudharau, naitika tu. Nimeishi maisha magumu, kwetu ni mbali, kwetu ni Uganda.
Nyumbani ni Uganda.
Yeah. Ndugu amenitenga kabisa, hata phone sipati. Lakini madhabahu hii imenikomboa sana.
Oh. Oh. Si umemsikia vizuri? Hebu sikiliza watu walivyo na mapito. Mtu ametoka Uganda, aliyekufanya uje huku akakoa, akaenda magereza, ameokoka, ndugu imani nyingine wakamsaliti, mtoto amekufa, baba yuko magereza, yuko peke yake. Alafu hapo wakasema akatupiwa sura ya nini? Ya uzee. Twende.
Lakini nilipofika mahali hapa niliendelea na maombi. Kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya imani yangu. Kuna siku nilienda Nairobi kusalimia upande wa mamangu wapo Nairobi. Nilipofika nyumbani niliambiwa kama unahitaji tukusaidie, ni kweli wanayo uwezo. Waliniambia kama unahitaji tukusaidie hata milioni 10. Mdogo wangu wa 97 anayenifuata yuko Qatar. Aliniambia dadangu, ninakusaidia hata milioni 10 ya Nairobi, lakini ninahitaji ubadili dini.
Utoke kwenye Ukristo.
Nikaitiwa mashea. Walinitia mashea wakanifanyia vitu, lakini imani yangu ilikuwa bado kwenye Ukristo. Kweli nilisema kwamba ukisimama na Mungu, Mungu anakutendea.
Oh yes.
Nilikuwa ni mtu muoga ambaye siwezi kuongea mbele ya umati wa watu. Nipo tu. Kwanza wazazi wangu walivyokufa nilitoka Uganda nikiwa na 14 years. Niliondoka nikaenda kuanza maisha yangu. Stepmother yangu yuko Dar es Salaam, alitaka kunisaidia ikashindikana. Nikaanza maisha yangu. Ndo nikaja nikapata mume Arusha nikaolewa. Yaani nilivyoishi hivi, nilivyoolewa walinipenda sana, nilikuwa na kazi. Nilikuwa naitwa Black Beauty, yani watu wananipenda. Lakini nilivyokuja kuolewa, Of course I'm Black Beauty, but there is a lot of problem I have.
You are still Black Beauty. Endelea mama.
Yani wakanitenga. Imagine mtoto amekufa, nina upande wa mume, lakini mtoto namwaga peke yangu kama mimi.
Na mume akiwa gerezani.
Ndiyo, na Yesu wangu. Nilimuita tu Yesu anitie nguvu, anipe nguvu, anipe imani. Nikipata shilingi 2000 ninatafuta mboga ya 500 nitakula na watoto wangu, 1000 nitaleta madhabahuni. Na nikitoka hapo madhabahuni, nikifika nyumbani, huwezi amini, nakutana na mtu ananipa 5000. Hii 5000 nitakula mwenyewe, siwezi. Namletea Mungu 2000, nitabaki na 3000. Na Mungu amenilinda, Mungu amenitendea sana sana jamani. Madhabahu hii inatenda.
Amen.
Mungu yupo.
Oh yeah.
Kweli niwaambie Mungu yupo. Nimemuita Mungu, Mungu amenitendea. Mungu, mume wangu amerudi sasa yuko amerudi.
Mume amerudi. Kwanza nilivyoenda magereza nilikuwa najikaza kama mwanamke, namwambia Mungu naomba unitetee. Ninapomuona huyu bwana nisimwambie kwamba mtoto wake amekufa. Lakini aliniambia mwenyewe, aliniambia mke wangu, mbona mnanificha mtoto wangu amekufa? Mungu amenionyesha.
Damu ni nzito.
Nikasema, nikamwambia kweli mtoto amekufa, lakini Mungu ndo ana. Alivyorudi nyumbani nikasema kuna neno mtumishi alikutamkia. Kweli alikuwa anahudhuria hapa, alikuwa ananisumbua muda mwingine anarudi asubuhi, lakini alivyokuwa anahudhuria hapa alijenga hadi madhabahu, alijenga hata hii hapa. Lakini Mungu alimtendea akasimama katika imani. Katika imani Mungu amemtendea. Sasa ni mtumishi anahubiri, hatuwezi lala bila kuomba.
Hebu tumshangilie Yesu. Let me tell you people, ngoja nikwambie, mapito yako hayawezi yakafuta ulichoandikiwa na Mungu. Twende mama.
Sasa yani ametoka, amepata kazi Mererani. Amepata kazi, anafanya kazi. Ninamtukuza Mungu kwa sababu ni anafanya kazi kuliko akai nyumbani.
Amen.
Ninajua iko siku Mungu atampa, nitavumilia, Mungu atanipa nami. Nami nitaitwa mke.
Kwanza kutoka tu mama yenyewe ni ushuhuda.
Amina. Mungu amenitendea sana, ninamshukuru.
Hallelujah.
Nitatoa sadaka yangu Jumapili.
Lakini bado huoni kwamba Mungu ameanza hata na kukurepea?
Niponya kweli ya Mungu.
Oya, hakuwa hivi, unajua tulimwombea wakati fulani. Tumtukuze tena Yesu. Oh, Black Beauty is back. Black Beauty is back. Kwani hata anasema amen basi. Lakini niwaambieni kitu, mshukuru Mungu sana. Si unaweza ukasema unapitia, lakini kuna levels za mapito. Unaweza kuwa unalalamika huna kazi, lakini kuna mwingine karibu mtu wa Mungu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya alivyonitendea kwenye maisha yangu. Ninamshukuru Mungu sana kwamba kupitia madhabahu hii Mungu nimezidi kuiona neema ya Mungu zaidi kwenye maisha yangu kupitia mafundisho na maombi ya mahali hapa. Kuna wakati ilifikia kwamba nilikuwa siwezi kuomba tena, ila namshukuru Mungu kwamba baada ya kuja madhabahuni hapa ule moto ulikuwa unawaka tena na Mungu alikuwa anazidi kuchochea ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu pia, siku moja nilikuja, ilikuwa ni Jumapili. Niliamka nilikuwa naumwa na kichwa sana, na hapo nyuma nilikuwa na dalili.
Hebu tuambie kile ambacho Yesu amefanya, amekutendea, amekufanyia. Chap chap.
Mungu amenitendea. Naomba nielezee kidogo. Nilikuwa na dalili kama ya macho kwa kuanza kuniuma. Nikaamka hiyo siku macho yalikuwa, yani nilikuwa nikiinama hivi nihisi kabisa kama macho yalikuwa yanadondoka. Ilikuwa siku ya Jumapili. Nilipofika mahali hapa, mtumishi akawa ameelezea kwa habari ya viashiria vya umaskini, na ile siku tukawa tumetumia mwili na damu kwa ajili ya kuviondoa.
Oh yeah.
Kupitia ufunuo ule nikawa namuomba Mungu ya kwamba kupitia kile ambacho mtumishi amekizungumza kikawa halisi kupitia ule mwili. Namshukuru Mungu kuanzia hapo nilipona kabisa, yani na niliingia hapa nikiwa ni mgonjwa.
Hallelujah. Asante Yesu. Thank you Jesus. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Kipekee na mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu. Na mimi nimepita kwa kweli tokea nimeolewa nimekaa kwenye nyumba za watu za kupangisha. Baba, ilifika wakati ulitufundisha kushughulikia maeneo tunaoishi. Mwenye nyumba mimi ilifika sehemu akanifukuza kwa sababu ananidai kodi. Nikampa kodi yake akanikatalia. Nikatoka pale nikahama. Nilivyohamia sehemu nyingine, mtoto wa mwenye nyumba naye kuna wakati anagombana na mimi. Nikawa nalia na Mungu, naambia Mungu, mbona Mungu nateseka kwenye hizi nyumba za watu? Nipe pa kukaa na watoto wangu. Inafika wakati naye mume anakimbia alipi kodi. Basi Mungu ni wajabu, nikawa napambana hivyo hivyo, napambana na vibarua, mimi sichagui kazi. Nafanya kazi yote ni mradi ni watete watoto wangu. Ikafika mahali baba nikamwambia Mungu sasa nipe mahali pa kukaa. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 3. Nikawa sasa nimechukua kodi yangu, nikamwambia Mungu ifike sasa wakati iwe mwisho nisilipe tena hii kodi, nipe pa kukaa Mungu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 18 mwezi huo wa 3. Nikaja mahali hapo, ilikuwa ni Jumamosi. Ibada ilipoisha nikatoka, nikaelekea kuna watu nawafanyia kazi, wakanipigia simu njoo, nikaenda. Kuna eneo nilipita, mtu nimepita wakati narudi akaniita akaniambia sasa kuna nyumba yangu nimempa mtu amepanga chumba, ameondoka. Sasa kile chumba Kaweke kitasa kwa sababu ameondoka na ufunguo, nenda ukakae, usinipe hata 50 yako. Nikamshukuru Mungu Baba. Nikamshukuru Mungu Baba. Tokea hapo sasa na mimi siwazi tena kodi ya nyumba. Najua sasa hatua iliyofika. Kuna siku na mimi Mungu atanipa, nitaishi na ya kwangu.
Oh. Tumtukuze Yesu. Thank you.
Kingine Baba, namshukuru Mungu, tumeanza ile maombi ya kushughulikia familia. Tulivyoanza tu ile maombi, vitu vikawa vinapita juu ya bati, vinapita juu ya bati. Watoto wangu wakawa wananiambia mama ndege wanapita juu ya bati. Basi siku moja sasa tukamaliza ile maombi Jumamosi, ukasema tutahitimisha na damu ya Yesu. Jumamosi ile hawakupita tena. Jumapili hawakupita tena. Tulivyoanza tena wiki hiyo hiyo nikapata neno la mambo ya Walawi 6:26. Mungu akasema nitawatoesha wanyama wanaopita juu ya bati, mtalala mtakuwa na hofu. Hilo neno likanipa faraja Baba. Sikuwa na hofu tena, nikawa nalala na amani. Nikamwambia Mungu toesha. Juzi jana tena tulivyoanza ile maombi ya mfungo, usiku akapita, lakini nikamwambia Mungu, wewe umenipa neno la mambo ya Walawi 6:26, sitashikwa na hofu tena. Basi jana Baba, hivyo vitu havikupita tena juu ya bati. Namtukuza Mungu kwa ajili ya madhabahu, kwa sababu jamani madhabahu inatenda mambo mengi.
Hallelujah.
Mimi nawasi watu wa Mungu mnaingia kwenye madhabahu, msiingie bila daftari na kalamu. Mungu yuko mahali hapa anatenda jamani. Mungu anatenda Baba. Mungu akuinue. Mungu akubariki Baba. Sina cha kukulipa. Mungu akubariki Baba.
Nimepokea katika jina la Yesu. Tumshangilie Yesu. Wow, asante Yesu, asante Yesu. Aha. Okay, tumsikilize mama kwa niaba ya mtoto. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ongeza sauti mtu wa Mungu.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kipekee namshukuru Mungu sana, amekuwa mwaminifu na ni mwema sana juu ya maisha na familia yangu yote kwa ujumla. Mtoto huyu mnayemuona hapa mbele ameumwa miaka 4 bila kupungua siku moja.
Ameumwa miaka 4 bila kukosa hata siku moja kuugua.
Ndio.
Aha.
Alikuwa akiumwa kitofu tu na si sehemu nyingine. Akiumwa ni kulia na kuniita kila dakika kwamba mama tumbo linauma, mama tumbo linauma. Ilifikia mahali nikawa nikisikia akiniita natamani nisiwepo ili nisisikie ile sauti anavyoongea kwa uchungu sana. Hakuna hospitali ambayo sijapita. Nilianzia maduka ya dawa mpaka hospitali kubwa, vituo vya afya vyote nilimaliza kupima kila mahali, na alipigwa mpaka ultrasound bila kuona tatizo lolote lile. Siku moja nikiwa nyumbani nikakumbuka mtumishi Onesimo tulivyokuwa naye Kaloleni kwamba kuna jambo aliniombeaga na nilipona nikawa shwari mpaka leo. Nikaanza kutafuta. Nikaulizia rafiki yangu mmoja. Akaniambia sijui, nikisikiliza ile redio sisikii tena. Siku moja nikawa nikisikiliza ile redio ya Ngaramtoni, habari maalum. Nikasikia sauti yake, nikasema mbona kama ni sauti yake. Nilisikiliza kwa makini maneno yake vile anatembeaga spidi, nikasikiliza ni sauti yake, ni yeye kweli. Nikasikiliza ni wapi. Siku moja nikaja hapa, ile siku nimekuja hapa tukatumia damu ya Yesu. Damu ile ya Yesu hadi mtoto huyu alishiriki. Alivyoshiriki ile damu ya Yesu ilikuwa ni mwisho na mwanzo wa tatizo lile.
Tumtukuze tena Yesu kwa sababu ya damu yake. Meza ya Bwana isiyo na rika wala umri. Thank you Jesus.
Mungu alinitendea maajabu, kitu ambacho sikutegemea kama siku moja ningeweza kupona kwa dakika moja bila kutumia dawa yoyote ile. Alimaliza hospitali, nikarudi kwa dawa za kienyeji. Alitumia dawa za kienyeji, sio kutapika, sio kuharisha, sio za kunywa, za kubaki tumboni, bila kupata nafuu hata dakika moja.
Kwa miaka 4.
4 alikiendelea kuumwa, nikamaliza tena dawa za kienyeji kule, nikarudi tena hospitalini bila kupona. Lakini hapa alikuja kupona bila kutumia dawa yoyote wala kitu chochote, ni damu ya Yesu pekee.
Wapi makofi ya Yesu Kristo? Wapi kelele za Yesu za ushindi? Asante Yesu Kristo.
Hivyo namshukuru Mungu mno, yani mno, sina jambo la kumpa, sina jambo lolote la neno lolote la kumwambia mtumishi wa Mungu, ila Mungu wa mbingu na nchi atambariki na atampa miaka mingi,
Nimepokea.
atazidi kuwasaidia wengi zaidi ya huyu yale aliyonitendea mimi.
Amen. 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 Thank you Jesus. Asante mama. Thank you Jesus. Wow, wow, wow. Karibu kaka.
Shalom baba.
Shalom. Ongeza sauti shujaa wa Bwana.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom mama, shalom kanisa.
Shalom.
Kipekee namshukuru Mungu sana kwa mengi aliyofanya, lakini namshuhudia haya machache yafuatayo. Jambo la kwanza, Nilimuomba sana Mungu, ilikuwa ni mwisho wa mwezi wa 4, nikamwambia Mungu, na haya natamani unitendee. Yale yote alikuwa anatamani Mungu anitendee, yalikuwa na gharimu 680,000. Nikamwambia Mungu, mimi sina kazi ninayoifanya ila nakutumikia wewe, naomba unitendee muujiza wako. Sasa ikawa inanilazimu ile pesa niipate kila mwisho wa wiki, natakiwa niwe na 14,000. Sasa nikamwambia Mungu nitafanyaje? Lakini wapendwa, nilimshirikisha Mungu, nikamwambia Mungu ndo haya hapa, wewe tenda kwa sababu inahitaji mkono wako. Wapendwa, sijafika huu mwezi wa 6 kabla hata hujaanza, nimeshakamilisha hii yote ya laki.
Haya, asante Yesu.
Namshukuru sana Mungu. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru sana Mungu kwa ibada zile zilizofanyika kule Kikatiti, kwa sababu siku ya kwanza kule Kikatiti nilikutana na Mungu, kwa sababu baba alifundisha kuhusu msamaha.
Hallelujah.
Akasema hauwezi kupokea vitu kwa Mungu kama hujapokea msamaha au hujaujua msamaha wa dhambi vizuri. Kiukweli kuanzia siku ile nilipojua msamaha wa dhambi vizuri, ndio maisha yangu yakawa huru kuanzia siku hiyo kabisa.
Oh yeah. Asante Yesu kwa msamaha wa dhambi.
Siku iliyofuata kule kule Kikatiti, baba akafundisha kuhusu mambo yanayosafiri kuhusu asili. Huwezi amini, nikaenda nikasoma lile neno vizuri usiku, nikamwambia Mungu, mimi naenda kesho Jumanne, lakini simfahamu baba, sifahamu ardhi ya Kikatiti, naomba nikakutane na wewe peke yako. Wapendwa, baba, nikamwambia Mungu, mimi nataka nikawe wa kwanza. Baba tu aliponigusa hivi, Mungu akanifungua. Ilikuwa ni asili upande wa mama. Wakati naombewa, nasikia kitu kinazunguka hapa hivi, kinazunguka hapa. Kumbe wapendwa, ndio nilifunguliwa siku hiyo, kwa sababu kulikuwa kuna tabia, nilikuwa na tabia ambazo natamani kuziacha, nafunga niache lakini siwezi, nafunga lakini siwezi.
Amen.
Lakini baada ya siku ile Jumanne mpaka leo namuona Mungu, nimeshamaliza yote yameisha.
Hebu tumshangilie tena Yesu. Thank you.
Ushuhuda wangu wa mwisho, wapendwa, nitamani kuambia kwa kila siku ya Jumapili baba anaposema inua mikono juu atamkie kuhusu wiki yako, ile kitu ni kweli kabisa, kwa sababu mimi nashika kamera kwa mkono mmoja afu nainua mwingine hivi. Hiyo wiki sikaukiwi hata kidogo. Amshukuru sana Mungu.
Hallelujah. Thank you. Asante Yesu, asante Yesu. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi kipekee namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo matendo makuu aliyonitendea. Cha kwanza kabisa ni mtoto wangu alikuwa akisoma sekondari. Alikuwa akifika kwenye chumba cha mtihani anaanguka.
Ongeza sauti kidogo.
Alikuwa akifika kwenye chumba cha mtihani anaanguka. Nimetoka Mererani nafuata mzigo Arusha. Napigiwa simu nimefika Ngulelo, naambiwa, napigiwa na mwalimu simu naambiwa rudi maana Angela ameanguka. Narudi tena shuleni. Naacha kufuatilia mzigo. Basi siku moja nakumbuka nilimleta hapa, akawa ameombewa akafunguliwa, mtihani wake amefanya vizuri na amefaulu vizuri.
Shangilia tena Yesu.
Kingine cha pili, namshukuru Mungu. Siku ya kwanza ya maombi ya Katiti nilichelewa sana, nilifika saa 11.
Wewe ni wa Kikatiti
Hapana, mimi niko Mererani.
au ulipandia pale?
Nimetoka Arusha na nikapita nikaingia Katiti, nimechelewa sana. Nikamwambia Mungu, mimi nataka nikutane na wewe. Naomba ukanionekanie siku ya leo. Maana nilikuwa nina kichwa kinaniuma nikiingia kazini, mimi ni kulala na mafua yasiyoisha. Sikosi prednisone kwenye pochi yangu na dawa za maumivu za kichwa. Nikawa na meza nikamwambia Mungu, hii hali mpaka lini? Leo Mungu nataka ukanionekanie. Basi nimefika tu pale, sijakaa muda kidogo, mara baba wakaanza kuomba. Mara baba akaniona akasema, naona kichwa kinauma lakini una pepo wala una majini. Ulicho nacho ni kuna maneno yametamkwa juu yako na yamesimama. Sasa na mimi nasimama kwa huyu Mungu ninayemwabudu. Kuanzia leo hautaumwa wala hautasikia kichwa kinachokuuma.
Hebu ngoja, wangapi wale wa Katiti ambao wangapi wanakumbuka hayo maneno? Tumshangilie tena Yesu. Malizia.
Nilikuwa nikikaa baba nasikia mgongo unaniuma unapanda na huku kichwani. Nafika dukani natetemeka, mimi nikilala ni usingizi mwanzo mwisho. Ni watoto wanafanya kazi. Basi baada ya kunitamkia hivyo, kuanzia siku hiyo sikusikia mafua, sikusikia kiuno.
Hallelujah.
Sikusikia kiuno. Kiukweli kupitia madhabahu hii Mungu amenitendea. Baba Mungu akuinue.
God bless you mama. Mungu akubariki, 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 akubariki. Thank you. Wa mwisho. Karibu shujaa wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza sauti.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili yangu, amenitendea mambo mengi kwenye madhabahu hii. Siwezi kuyataja, lakini nitasema machache. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa tunakuja hapa kwa ajili ya maombi ya kuomba wasaidizi wa kiungu. Nikaomba, lakini Mungu akanitendea muujiza mwaka jana, akaninunulia msaidizi wa kiungu, akanipa mtaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Wow.
Nilikuja hapa nikiwa yani nagiza, sijifahamu, sijitambui. Kweli nilikuwa najiona kama niko sawa, lakini sikuwa sawa. Lakini Mungu amenisaidia, nimefunguliwa vingi. Mungu amenifungua kwenye eneo langu la uchumi. Mungu amenifungua pia kwenye eneo la maombi.
Hallelujah.
Mimi napenda sana kumtumikia Mungu, kwa hiyo namshukuru Mungu, najua sasa Mungu nayemtumikia ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nilichokuwa nasema tu kwamba ningekuwa tangu nikiwa mdogo nimepata sehemu kama hii, nafikiri ningekuwa mbali sana, kwa sababu nimegundua hata kwamba kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yangu kikubwa. Kwa hiyo nimefunguliwa na penda kuomba, nalijua neno, nikisoma neno napata mafunuo Na biashara inasonga mbele.
na biashara inasonga mbele. Hallelujah.
Mungu amewafungua pia watoto wangu.
Amen.
Akawasaidia, wamesoma, mmoja yule amemaliza chuo na amepata kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwingine wa pili naye anamaliza mwaka huu, na mwingine amemaliza form 6, na watoto wote wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu.
Thank you. Mungu akubariki.